Ikiwa kama hujui kutengeneza background ndani ya After Effects, basi hii ni njia ambayo itakuelekeza kwa urahisi zaidi jinsi ya kutengeneza background ya kwako mwenyewe na kwa muonekano tofauti zaidi. Ikiwa unahitaji kufanya motion graphics, basi kuna kitu unahitaji ukifanye kwa utofauti, basi hii ni njia ambayo itakuwa inakusaidia kujua ni namna gani unaweza uka create background yako mwenyewe na kazi yako ikawa inaonekana nzuri zaidi. Na hatua ya kwanza kabisa tutakuja kwenye hii icon ya new composition, tuta click hapo na itakuja option kama hii hapa. So unaweza ukaandika jina hapa kwenye hii composition yako, ila kwa kuwa nakuelekeza naomba niache kama ilivyo, na hakikisha basi kama format yako ya quality haipo sawa na ya kwangu, hakikisha unaweka kwenye width hapa weka 1920 na kwenye height hapa weka 1080 ambayo ni full HD, na kwenye frame rate tuache 30, na kwenye muda naweza nikaacha sekunde 5, na baada hapo mimi nitakuja nita select okay. Hatua inayofuata nitakuja nitatengeneza kwanza background. So nitakuja hapa nita right click hapa, nitakuja kwenye new na nitakuja nitachagua solid. So by default background yangu nitachagua hii ambayo nilikuwa nisha select, nitakuja nitaweka okay. So na kama unahitaji kuichange background, uchange color, basi utakuja hapa kwenye layer, utakuja kwenye setting na utakuja ku click hii icon hapa na unaweza ukachange rangi yote ambayo wewe unahitaji wewe. So mimi by default nitaacha ile ile ambayo ilikuwepo. Na baada hapo hatua inayofuata nitakuja nitatengeneza hapa rectangle ambazo nahitaji kuzifanyia kama background yangu. Nitakuja kwenye hii icon hapa, nitakuja nita select hii rectangle. Hakikisha background yako haipo selected, kwa hiyo uta deselect hapo na utaanza kuchora ni box ngapi unahitaji zionekane hapo. So mimi nitachora kwa mfano kama hivi, hizi niongeze na hii moja. Na baada ya hapo nitakuja nitachora layer nyingine, nitakuja nita change color, nitaweka black. Na baada hapo pia nitachora black kama hivi hapa, nitachora hii okay, kama hivyo. Na baada hapo hatua inayofuata nitakuja nitazimaki hizi zote mbili na nitakuja nitazi pre-compose. So nita right click na nitakuja nita pre-compose. Tutakuja tuta select hapa move all attribute na nitakuja nitaweka okay. Na hatua inayofuata hapa nitakuja nita search effects hapa. Nitakuja kwenye effects and preset, nitakuja nita search CC Ripple Tile. Nitaichukua hii Ripple Tile, nitakuja nitaiweka hapa. Okay, na baada hapo nitakuja sehemu aliandika expand right, nitakuja nitaweka F4 kama hivyo. Na baada hapo nitakuja kwenye hii layer yangu niliyo pre-compose, nita click P kama position na nitakuja nitaimove hii kuifanyia animation ya kwenda kulia au kushoto. So kwa sababu tuliweka right, tutakuja tutaipeleka kushoto. Na maana itatokea kulia kwenda kushoto kama hivi. Na maana nitaisogeza so animation yangu mpaka hapo. Inategemea sana speed gani ambayo unahitaji wewe. Kwa hiyo mimi nitaiweka speed hii. Naona sio mbaya. Okay, na baada ya hapo hebu niongeze kidogo. Niongeze mpaka hapo. Yeah, so na baada hapo hatua inayofuata nitakuja nitasearch effect nyingine, nitakuja nitasearch tint. Na nitakuja nitaichukua hii tint, nitakuja nitaiweka hapo. Na baada ya hapo nitakuja nitasearch tena effect nyingine ambayo inaitwa directional blur. So nitakuja nitasearch directional blur. Nitaichukua directional blur, nitakuja nitaiweka pia hapo. Na nitakuja nitasearch effect ya mwisho ambayo inaitwa twirl. So nitakuja nitaisearch twirl, nitakuja nitasearch twirl na nitaichukua twirl, nitakuja nitaiweka hapo. Okay, na baada hapo nitakuja kuna hizi effect hii ilipo tayari tuizime kwanza hivi. Nitakuja kuna hii tint, nitakuja nita click hapa kwenye black, nitakuja nitachagua color ambayo nahitaji mimi ionekane. Basi mimi nitahitaji color yangu iwe hii hapa. Yes, na nitakuja hapa kwenye white, nitakuja nitaangalia niweke muonekano upi mwingine ili kupata background ya tofauti. So naweza nikaweka hii hapa kama mfano. Na nitakuja kwenye directional blur hapa, nitakuja nitaweka 30 kama hivyo, na nitakuja hapa kwenye blur length hapa nitakuja nitaweka 700 kama hivyo. Unaweza ukaona imekuwa design hii hapa. Na nitakuja hapa kwenye twirl effect ya pili ambayo inaitwa twirl, nitakuja nita change hapa kwenye angle, nitakuja nitaweka 60, na nitakuja kwenye twirl radius nitakuja nitaweka 60 pia kama hivyo. So unaweza ukaona tayari background yetu inakuwa ina muonekano huu hapa. Sasa hapo inategemea na uchoraji wa style ambao wewe uliitumia. Ili basi background yako ionekane vizuri, hakikisha unapokuwa unachora basi ile mistari yako kidogo inakuwa ni mirefu na inakuwa ni mingi ya tofauti kidogo. Kwa hapo unaweza ukachange setting ambazo unaona haziko sahihi, kama hapa kwenye angle unaweza ukaja ukachange hivi kidogo ikawa hivyo, ili ikakuletea background yako katika muonekano ambao utavutia zaidi.
Kwa unaweza kuona ni tofauti na mwanzoni. Kwa unapokuwa unachora basi chora shape ambazo zinaeleweka ili unapokuja kuifanyia effect zako hapa basi unakuja kupata background kidogo ya muonekano mzuri. So na baada hapo basi tutamalizia na kitu ambacho kama unaweza ukapenda kionekane au kisionekane, ambapo tutakuja tuta right click, tutakuja kwenye new, nitakuja nita add adjustment layer kama hivyo, na nitakuja nita search effects nyingine ambayo inaitwa noise. So hii sio muhimu, kama unapenda labda background yako ionekane na muonekano fulani wa noise, basi unaweza ukachukua hii noise, na nitakuja nitaweka labda 15, na nitakuja hapa sehemu alipoandika noise type nitakuja nita uncheck hii tick. Unaweza ukaona background yetu imekuwa kama na noise fulani, unaona before and after kama zinaonekana noise fulani. So ni vile wewe unapenda background yako ionekane katika muonekano gani. Hiyo ndo ilikuwa tutorial yetu kwa siku ya leo, ambayo tumeweza kujua ni njia ipi ambayo inaweza kutusaidia kutengeneza background katika After Effects. Kuna njia nyingi zaidi na zaidi, ila hii ni ya kwanza, nitakuletea zingine zaidi na zaidi. Cha msingi ni usisahau kusubscribe, like na kucomment.